Mtazamaji na msikilizaji, leo tupo katika episodi yetu ya pili, na leo tupo na mwanadada mmoja atajitambulisha mwenyewe, ni mzuri katika uigizaji na tumeona hata katika ile sinema yake ya kutisha, wale wenye kupenda sinema za holoholo, dada anatoa macho ha, ha, ha. Sasa tutakwenda kujua katika kampuni ya SG Ability Sanaa Group ikoje huyu director mpaka anawafanya watu wanabadilika.
Anafanya nini?
Maanake ukimuona huyu anatisha, lakini katika movie alitisha, na leo tupo naye. Au unaniambiaje ndugu yangu Muhaya bwana?
Ah, kama kawaida mwanangu, huyu dada ni mzuri. Jamani, dada samani sana, jina lako naitwa nani na jina la sanaa? Tunataka watazamaji wakujue, hata kama wanakufuatilia mtandaoni wanajua huyu dada jina la sanaa naitwa jina gani na jina asili. Unaweza ukawaambia jina lako. Karibu sana.
Okay. Asante. Kwa jina la sanaa naitwa Giana na kwa majina yangu kabisa naitwa Glory M Case. M ni Modest ambayo ni jina la baba yangu.
Ah, naitwa Giana au jina jingine anaitwa sasa Giana, umejuajuaje kwamba hii kampuni inapatikana maeneo ya Mbagala? Wapi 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 meneja Chamazi?
Hapa panaitwa Mbagala Maji Matitu.
Maji Matitu.
Yaani zamani tulikuwa tunapaita maliasili. Kulikuwa na maliasili hapo. Sio maliasili ile ya kule, yani ni kituo kile cha kukaguliwa kaguliwa.
Maliasili. Kwamba nyumba ngapi?
Maliasili kilikuwa inaitwa.
Ni rangi nini?
Nyumba nyeupe, maarufu nyumba nyeupe, au kwenye kanisa lile la maji meupe.
Nyumba nyeupe, okay. Maji meupe.
Lakini pia nikukumbushe huyu alishapita katika interview ya SG na akacheza ile movie ya kutisha.
Mtangazaji. Ah, nimekumbuka kweli.
Na ndio maana tukamuita hapa. Mimi simjui jina lake, lakini ndugu yangu Muhaya
Sasa okay, G. Nyumba nyeupe, umekuja mpaka nyumba nyeupe, si ndio? Umesikia matangazo kwenye redio, kwenye TV. Ehe, hii sanaa umekujaje mpaka hapa kwenye kampuni ili, yani sijajua lengo lako ni lipi, kwa sababu mimi ni mtangazaji. Umenikuta natangaza nini, ukaniambia oh, mara na mimi nataka nije hapo niongee kwenye kipindi. Nikasema karibu. Sasa naukaribisha watazamaji wanataka wajue lengo lako ni nini.
Mimi lengo langu ni kuifundisha jamii na kuendelea kuielimisha, iachane na mambo mabaya na mambo maovu.
Okay, umemsikia mtangazaji?
Nimemsikia yuko vizuri sana.
Yuko vizuri.
Yaani yeye kuna sehemu hapo amenigusa. Unajua sisi wasanii wengi wanakuja katika sanaa kwa mambo haya mawili, kutafuta pesa na kujulikana.
Mawili.
Lakini kumbe huyu dada amekuja kwa lengo la kufundisha jamii, kuielimisha jamii. Unajua jamii kuna muda inapotea, inakosa mawazo.
Okay, kweli.
Hata Mungu mwenyewe alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Lakini pale unapokuwa unaelimisha jamii, unaitoa katika dhamira hofu, unaiweka katika dhamira nzuri. Mimi naona tuelezee katika kampuni hii ya SG ameonaje onaje, manake yeye ukiangalia ametutangulia sisi, tupo kwenye episode ya pili, lakini yeye tayari ashacheza movie.
Kwa sababu ameshacheza movie nyingi huyu.
Na mimi napenda kuigiza igiza.
Bwana G, tunataka utuambie kwamba ulipotembea kwenye kampuni yetu ukaona, umekuonesha kamera, umeona madirekta wote, kweli kila kitu kimekamilika kweli G?
Yeah, kila kitu kimekamilika. Na tunamshukuru Mungu tumepata bosi ambao kila kitu anacho, ana madirector wazuri, yani kuna kila kitu. Na hakika ndoto zetu hazitokufa.
Nadhani wapenzi watazamaji, G alivyoelezea kasa sainiwa kwenye kampuni yetu Ability.
Sanaa Group.
Ability Sanaa Group, ndoto yako haifi.
Unasikia wapenzi watazamaji, anasema kwamba kwa siku ya leo kasainiwa kwenye Ability Sanaa Group, ndoto yako haifi. Kwa nini ife mapema? Bwana bosi wangu, mimi nakutaga bosi wangu siku zote kwa sababu unanizidi. Hebu waambie watazamaji dada jinsi alivyojielezea kwamba kila kitu kakuta kwa vizuri, kazunguka nyumba nzima. Kwa hiyo ni kwamba na dada unatuelezea samani, lakini kidogo nimesikia na kanauli wanatoa kweli.
Bila samahani, na nauli wanatoa na chenchi pia inabaki.
Ah, kweli hii inaitwa Ability.
Sio nauli tu, mpaka chenchi inabaki.
Umesikia wapenzi watazamaji? Kwa hiyo jamani, tunazidi kuwakaribisha bado, yani hatujachoka kwamba tumefunga milango, si ndio hivyo? Au madirisha.
Na mimi madirisha hatujafunga, lakini Nilitaka nimuulize swali la kizushi kidogo. Ehe, unajua ulipokuja, tuongee tu ule ukweli, A.S.G, Ability, Sanaa Group, Ndoto Haifi, tunasikia mengi, kampuni inafanya hivi hivi.
Hawanaga uhuru.
Yule mnyama maarufu mtaani, yani maarufu maarufu siku zote, manake yule mnyama unaweza ukakuta kachinjwa Tandika, lakini vichwa vimeliwa Tandale,
Ndio.
basi kama
Anasema kwamba walimumra.
manake unajua katika kambi ambazo mimi naziona yani siku kila kwio tumbo linafanya kodo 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 kwa sababu linaona kwamba limepewa nini, lakini siku zote huwa tunajuana sisi wenyewe.
Zinaanza kuku wanajuana kwa viremba.
Kwa vile
Sasa mwanadada huyu, mwanadada nadhani wapenzi watazamaji wanaomwangalia mwanadada huyu kasainiwa Ability Entertainment Sanaa Group, kazi ni kwako.
ndoto hii
Tunazidi kuwakaribisha, ni kwamba hatujafunga milango jamani, karibuni sana, jisikie mko nyumbani.
bado tunaendelea kupokea watu na tunahitaji watu ambao wanania, yani ajaja kutafuta pesa, ajaja kwa ajili ya kuonyesha yeye ni nani, anahitaji kukuza kile kipaji chake. Unajua marehemu Ruge Mutahaba aliwahi kusema, unajua katika maisha kwanza unatakiwa utafute fursa. Ukishaipata fursa, itumie fursa kuonyesha kipaji chako. Ukishatumia kile kipaji chako ukaota ukakiona, utapata pesa. Ukiipata pesa, tumia pesa yako kukuza kipaji chako kisife.
Kwa hiyo watu wakija wengi, hata watoto mnaruhusiwa kuwapokea, kwa sababu sijajua watoto kuanzia miaka 10 na ngapi, hiyo sijajua.
Sisi tunapokea watu wa design zote, ili mradi tu kwamba awe na akili timamu. Lakini sisi tunahitaji baba, mama, shangazi, mjomba, nani, tunahitaji wenye kuhitaji kukuza kipaji na kipaji kikafika pale wanapopahitaji, tutafika wote kwa pamoja. Tunahitaji watu wa design zote.
Wapenzi watazamaji wapendwa, nadhani mmesikia kwamba yani hatubagui mtu, hata awe kikongwe, kilema, wote wanahitajika kwenye kampuni yetu. Tunakaribisha sana, yani jisikie huru. Wewe ukipata namba ya kampuni unagonga tu namba, unakupokea, unakufuata na gari popote pale ulipo. Tunakaribisha sana, jisikie kama mko nyumbani. Ability
Sanaa Group, ndoto yako haifi.
haifi.